Mtazamaji wetu wa NYTV, kama ambavyo nimekuambia kwamba tutapata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa idara ya CMF. Tunaye hapa, tusikie machache kutoka kwake. Bwana asifiwe.
Amina.
Habari za maandalizi?
Maandalizi ni mazuri, tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema na Mungu anaendelea kufanya kazi yake katikati ya wanaume wa kanisa letu la TAG.
Kwa anayetazama sasa, tusikie ulichotuandalia kama CMF.
Kongamano la mwaka huu lina sura mbili. Ni kongamano la kawaida kama ambavyo tunafanya makongamano ya kitaifa kwa wanaume kutoka katika majimbo yote ya nchi yetu ya Tanzania na mikoa yote ya Tanzania pamoja na Zanzibar. Na ni kongamano ambalo lina mafundisho mbalimbali kulingana na jinsi Mungu anavyotaka kugusa maisha ya wanaume na kuwabadilisha, hasa katika kipindi hiki ambacho dunia inapita katika changamoto kubwa sana ya pressure kubwa ambayo iko juu ya wanaume kutokana na mambo yanayojitokeza na maadili yanabadilika. Lakini pia ni kongamano ambalo lina maadhimisho yanayoadhimisha miaka 10 ya idara yetu ya wanaume, yani Christian Men's Fellowship, ya miaka 10 tangu tumekuwa tukifanya kazi hii katika nchi yetu na mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Lakini pia ni maadhimisho makubwa sana ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, miaka 85 tangu Tanzania Assemblies of God ilipoanzishwa kule Mbeya katika kijiji cha Igale mwaka 1939, na leo ni mwaka huu ni miaka 85 na kanisa letu liko kwenye maadhimisho makubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya katika kanisa letu la TAG, na kupitia mambo haya Mungu amefanya ndiko ikazaliwa na idara hii inayoshughulika na maisha ya mwanamume, kumrejesha kwenye nafasi yake ya awali ya uumbaji wa Mungu na mamlaka ile Mungu aliyompa na nafasi ya kumtumikia Mungu na kumpa Mungu utukufu. Na hasa ukizingatia kwamba mwaka huu na mwaka kesho na mwaka kesho kutwa tunashughulika na neno ambalo Bwana ametupa kwamba mwanamume ni mfano na utukufu wa Bwana. Kwa hiyo mwanamume anapaswa kurudi kwenye nafasi ile aweze kuakisi ile sura ya Mungu na aweze kumpa Bwana utukufu kama ambavyo Bwana alikuwa amekusudia.
Walimu wa masomo au walimu wa kongamano hili ni walimu gani?
Tuna mwalimu kutoka Singida, ni makamu askofu wa jimbo, mchungaji Abel Manupa. Tuna Profesa Ezekiel Mbwilo ambaye pia ni makamu mkurugenzi mkuu wa idara yetu ya wanaume, lakini pia na mimi mwenyewe kama mkurugenzi mkuu nitakuwa ninafundisha na nitakuwa na muda wa kutosha kuongea na wanaume.
Kwa baadhi ya makongamano ambayo sisi tumebahatika kuhudhuria, makongamano mengi yamekuwa na kufanya vitu fulani kwa jamii, lakini pia makongamano mengine yamekuwa na mikutano ya Injili. Nyinyi kama CMF mmeandaa kitu gani?
Katika kongamano hili, hasa kwa sababu ya maadhimisho, tuna shughuli zifuatazo. Tutatembelea magereza yaliyoko hapa Dodoma. Tuna magereza mbili, tuna gereza la Msalato na tuna gereza kuu la Isanga. Tutatembelea wafungwa walioko kule, kuwatia moyo, kuwapelekea misaada mbalimbali. Wana mahitaji mengi wanapokuwa kule. Wengine wamekaa kule hawana ndugu anaowatembelea, wanahitaji kutiwa moyo. Lakini pia tutahubiri neno la Bwana, tutawapelekea maandiko, tutawapelekea Biblia, na tunaamini kwamba Mungu atafungua maisha yao. Wengine wako wamekata tamaa, wana hukumu za aina mbalimbali, lakini ninaamini kwamba Kristo bado ana neno la matumaini kwao. Lakini pia tutaenda kwenye hospitali, na tumekusudia kutembelea hospitali ya Mirembe, na tutawatembelea wagonjwa waliokuwa kule wenye matatizo mbalimbali ya afya ya akili, na tunaamini kwamba neno la Bwana linaenda kuwafungua, kwa sababu tumeona ushuhuda. Tumekuwa tukitembea kule na watu wamefunguliwa, na sasa ni watu wazuri wanafanya shughuli zao, wengine wako kanisani. Kwa hiyo tunaamini kwamba Bwana anaenda kufanya. Lakini pia tutafanya na shughuli zingine kwa ajili ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, pamoja na kuwajulisha watu kanisa likotoka na idara yetu ilikotoka na mafanikio ambayo tumeweza kuyaona kupitia msaada ambao Bwana ametupa.
Zungumza na mtazamaji wetu ambaye anatazama, ambaye hajapata nafasi ya kufika katika kongamano hili.
Ninapenda kumhamasisha mtazamaji wetu wa NYTV ambaye hakuweza kufika kwenye kongamano hili kwamba huu ni wakati wa mwanamume kurudi kwenye nafasi yake ili aweze kuwa mfano na utukufu wa Mungu kama ilivyokusudiwa. Huu ni wakati wa mwanamume kutoka alikojificha arudi kwa ajili ya Bwana wake. Ni wakati ambao Mungu anamtafuta mwanamume arejee kwenye nafasi, na Mungu anataka kufanya kazi na mwanamume alete mabadiliko makubwa, alete mabadiliko ya ukombozi wa jamii. Tunaona jamii inakoelekea. Hatuwezi kuacha kuzungumzia habari ya ushoga unaoendelea duniani.
Ushoga na usagaji unaoendelea duniani. Hatuwezi kuacha kuzungumzia habari ya wanaume kwa wanaume wanaoana wao kwa wao. Ni tabia mbovu ambayo Biblia ilizungumzia nyakati za kale, na Mungu aliadhibu miji miwili ya Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi hii. Ni wakati huu wa kurejea sasa kwa mwanamume na wanawake watambue ya kwamba ni wakati wa kurejea kwa Bwana, na vitendo vinavyotokea duniani sasa hivi vikapate kushindwa kwa sababu ya uwepo wa nguvu za Mungu na kusimama katika kulitazama neno lake na utakatifu uliopo. Ni wakati wa ukombozi wa nchi yetu ya Tanzania. Ni wakati wa kufunguliwa kwa wanaume wa Tanzania na jamii yetu na kizazi kinachokuja nyuma yetu. Tunaomba Mungu atusaidie, hasa sisi wanaume ambao tupo ni baba, ni babu ambao tupo sasa hivi. Tuache mfano bora na taswira bora ambayo watoto wetu wanaokuja nyuma, kizazi chetu na wajukuu na vitukuu wanaokuja nyuma wapate mahali pa kujifunza na wamjue Mungu wa baba zao, ili siku ile ambayo Kristo atarudi nao wawe sehemu ya wale watakaoweza kwenda nao. Wasimweze na dunia hii ambayo imeanguka, imekataa, watu wanamkataa Mungu, watu wanaishi kana kwamba walikuja wenyewe duniani ni mali yao wenyewe. Lakini kumbe Biblia inasema katika Zaburi ya 24 mstari wa kwanza kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana yake ni kwamba hata binadamu ni mali ya Bwana. Tunahitaji kurejea kwa Bwana, tujue kwamba yeye anatumiliki na ya kwamba alisema kwa mapenzi yake alituumba na kwa mapenzi yake ndio maana tunaishi. Ndivyo Biblia inavyosema katika kitabu cha Ufunuo kwamba kwa mapenzi yake tunaishi na kwa ajili yake tuliumbwa. Na binadamu wote tunapaswa turejee mahali hapo na tumjue Bwana. Tumekuwa tukifanya mambo yetu wenyewe, tunaishi kwa maisha yetu wenyewe, tunadhani tunajitosheleza, lakini hakika hatujitoshelezi. Itakapofika wakati wa pumzi yako kuondoka, ndipo utakapogundua kwamba hatujitoshelezi. Kwa hiyo ni wito wangu kwa yeyote anayeniona, kwa yeyote anayenisikiliza, ya kwamba ni wakati wa kurejea kwa Bwana na kumpa Yesu maisha, kwa sababu hakuna njia nyingine yoyote impasayo mwanadamu ya kwenda mbinguni isipokuwa kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Nikushukuru sana mkurugenzi.
Asante.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri yanayoanza tarehe 1 ya mwezi wa 9. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo.